Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zilizotufikia hivi punde ni kuwa walinganiaji kadhaa wa dini ya Kiislamu maarufu nchini Tanzania wamekamatwa katika mipaka ya nchi ya Msumbiji na kupelekwa mahala pasipojulikana. Ameyasema hayo msemaji wa Umoja wa Wahubiri wa Kiislamu Tanzania, yani UWAKTA, Sheikh Saidi Juma Kinyogoli amesema kuwa walinganiaji hao kwanza walipokea maombi ya kufika nchini Msumbiji katika mji wa Nampula kwa lengo la kufanya mjadala wa kidini, lakini baada ya kuvuka mpaka wa Tanzania na Msumbiji kupitia mji wa Newala, walipofika upande wa Msumbiji mnamo siku ya Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huu 2019, walinganiaji hao waliweza kuchukuliwa na watu wanaoaminika kuwa ni maafisa wa polisi wa huko katika nchi ya Msumbiji kwa ajili ya kukaguliwa, lakini baada ya hapo wakapelekwa sehemu ambayo mpaka wakati taarifa hizi zinatolewa bado haijajulikana ni wapi walipopelekwa na wala haujulikani uhakika halisi wa usalama wao. Aidha, Sheikh Saidi Juma aliongeza ya kuwa walinganiaji hao waliokamatwa nchini Msumbiji ni pamoja na Ustadhi Suleimani Mbogo, Ustadhi Shafi Shomari Pango, Ustadhi Hamidu Omar pamoja na Ustadhi Saidi Musa. Pia msemaji huyo wa Umoja wa Wahubiri wa Kiislamu Tanzania ameongeza kuwa anapenda kuwajulisha na kutoa taarifa hii kwa hali ya kuwa akiwa na masikitiko na hofu kubwa juu ya walinganiaji hao ambao walisafiri kwa kutimiza taratibu zote na wenyeji wao walioalika nchini humo pia walikamilisha taratibu zote za mjadala waliokuwa wanakwenda kufanya kwa mujibu wa sheria ya nchi yao. Pia aliongeza kuwa Waislamu wa Nampula walipofikwa na taarifa za kushikiliwa kwa wageni wao waliotoka katika mji wa Nampula ambapo ndipo ulipotakikana kufanyika huo mjadala wa dini, walifika mpaka mji Mueda, mji uliopo mpakani mwa Tanzania, ambapo hao walinganiaji wameshikiliwa. Hapo walijaribu kuongea na maafisa mbalimbali wa hapo, lakini kwenye kauli ya juu zaidi imewaambia ilo jambo haliwezi kuzungumziwa kwa sasa, na hata walipotaka walau waone wageni wao wanaoshikiliwa na maafisa hao hawakuwa tayari kuonyesha wala kuhakikishia kuwa wahadhiri hao au walinganiaji hao wa dini ya Kiislamu pia wako salama ama la. Lakini vile vile aliongeza kusema kwa kuheshimu mamlaka, basi waliwataka wenzao walioko Msumbiji wanaofuatilia jambo hilo wawe wapole kwa uvumilivu na usikivu ili kuweza kukamilisha taratibu na kufikisha taarifa kwa Baraza la Kiislamu la nchini Tanzania, yani BAKWATA, ili mradi kila kitu kiweze kuwa sawa sawa na ndipo taratibu za ufuatiliaji ziweze kufanywa. Lengo la kutoa taarifa hii ni kutaka jamii fahamu kuwa tumefikwa na mtihani wa kiwango hicho, pia kuwaomba Waislamu wazidishe dua juu ya ndugu zetu hawa, Mola awanusuru na shari zote katika hali zao na mahali walipo, na awarejeshe kwetu wakiwa salama. Aliongeza pia Sheikh Saidi Juma Kinyogoli akisema kwa taarifa hii pia tunawapa moyo wazazi wake pamoja na watoto wa familia za wenzetu hawa kwa ujumla, wapunguze hofu, wamtangulize Mola kwenye hili na kujipa moyo. Jambo lipo sehemu husika litafuatiliwa na tuna imani insha Allah Mola ataturejeshea ndugu zetu wakiwa salama. Alimaliza Sheikh Saidi Juma Kinyogoli, msemaji wa Umoja wa Wahubiri wa Kiislamu Tanzania, na kusema ya kuwa endapo kama kuna jambo lolote linalohusiana na hili, kwa yoyote anahitaji kuwasiliana na uongozi wa Umoja wa Wahubiri wa Kiislamu Tanzania, basi anaweza kupiga simu namba 0713 317 971 au 0713 437 430 au 0784 429 672. Jitihada Online TV inajumuika na kushirikiana na Waislamu wote nchini Tanzania katika kuombea mema na kheri zaidi walinganiaji hao wa dini ya Kiislamu waliokamatwa nchini Msumbiji waweze kurejea kwa salama na amani katika nchi.